So yes guys, kuna huyu msichana fulani hivi ambaye atoka Kenya 254. Huyu msichana atoka Kenya 254 na alikuwa afanya kazi za Saudi Arabia ambayo 966, au sio? Lakini sasa yale mateso ambayo alipitia ama vile visanga ambavyo alivipitia, ilibidi sasa tuamke tupaze sauti ili iwe funzo kwa wengine. Of course niliona wasichana wengi sana wako airport wanazidi kusafiri. Safari haziishi na kazi haziishi, na kiukweli hatuwezi tukasimama tukaanza kuambia watu ya kwamba wasisafiri ama wasiende nchi za Uarabuni. Hatuwezi tukasimama kiukweli tukaanza kusema ya kwamba nchi za Uarabuni zina mateso ama nchi za Uarabuni watu wanateseka wakiuliwa. Of course itakuwa ni uongo, itakuwa sio sawa kabisa. Lakini sasa cha msingi ni lazima watu wafahamu ya kwamba sio vile unavyodhania ya kwamba watu unaona kwa mtandao wakienjoy wako kule Uarabuni, wewe wafikiria kambe kama utapata na zile raha zile zile. Kuna mawili, kuna mazuri na kuna mabaya, lazima utake note. Mfano mzuri ni huyu msichana aitwa Elizabeth. Huyu msichana aitwa Elizabeth alikuwa Saudi Arabia kwa zaidi ya mwaka mmoja, alikuwa bado mwaka mmoja amalize contract yake ile ya kwanza kabisa, lakini sasa kwa sababu aliumwa na akawa yashindwa mpaka kutembea, miguu yake ilikuwa haiwezi kutembea kutoka step moja mpaka nyingine. Lakini sasa nani angeweza kumwamini? Kila ambaye kwa ile nyumba atamwelezea yafikiria kambe kama Eliza yataka kuepuka ile kazi, yani as if wanamuita mjeuri, wanamuita mjanja wa kuwa yataka kuhepa kazi, asifanye kazi ili apumzike kama watoto wa pale kwa nyumba. So ikabidi akawa analazimishwa kufanyishwa kazi kama punda, in a way that mpaka yapigwa viboko ili afanye kazi. Get to understand this information. There's a lot of people who are working in Saudi Arabia and they are really enjoying. Na wengine they are not enjoying, lakini they show on the media that they are enjoying. Yani wanaonyesha kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba wanaenjoy, lakini for real sense hawaenjoy kiukweli. Labda wakipata ile free time basi wanatumia ile mtandao wa kijamii vile inavyofanyika, lakini wakipata kile kitime ambacho wanafanyishwa kazi kiukweli wanateseka, na ile mateso ambayo wanayapitia ni magumu in a way that hawataki mpaka kuelezea wazazi wao kule nyumbani ama watoto wao ama bwana zao, kwa sababu once ukishaambiwa wewe ambao uko nyumbani immediately, kama ni mtoto wako ama kama ni mke wako, utatoa tuhitaji amri ya kwamba arudi nyumbani haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo kadhaa, nikisema kadhaa namaanisha sio wote, wanapitia mateso ambayo sio mateso ya kwamba wanaweza elezea watu wengine wenye roho hafifu. Wanapitia vitu ambavyo wanastahimili kwa sababu wanajua kitu gani wameenda fanya ama kitu gani wameenda tafuta, na hakuna kati ya wote, 100% hakuna ambaye yuko kule amerelax, kwa sababu kama mtu yuko amerelax basi atafanya kazi miaka mitatu miwili aende zake nyumbani, lakini kwa sababu ana kitu ambacho yakitafuta, yabidi yajikaza atafute kile kitu mpaka pale atakapokipata. Na kiukweli sio rahisi, kwa sababu pesa siku zote hazitoshi mtu. Hakuna siku ambayo pesa imetosheleza mtu. Sasa turudi tena kwa story ya Eliza. Story ya Eliza ni kwamba ilibidi mpaka sasa atafute msaada kwa media ili aombe msaada aregeshwe nyumbani. Yaani yeye anchoka kabisa, mpaka sasa imbidi atafute mtu yoyote yule ambaye ako na uwezo wa kumtoa Saudi Arabia ampeleke nyumbani. Basi hataki tena kazi, hataki tena pesa, hataki tena storia zao. Sasa imebakia kwamba kama wataka kuniua niweni, kazi siwezi nikafanya, sina namna yoyote sasa. Na cha kushangaza my friend, all those people ambao ukiwatumia pesa, wale watu wote ukiwatumia pesa, wale watu wote ambao walikuwa wanajifanya ya kwamba wanakusaidia wewe na kukuombea sijui nini na nini, kukuomba pesa sijui za hivi na hivi na hivi, my friend, when it reaches at that point, wote watakukimbia, watakutoroka wote. Hakuna ambaye atakuwa tayari kusimama na kesi yako, kwa sababu ujue kesi yako ni ngumu, maana uko nje ya nchi, lazima ifuatiliwe. Unaweza kuongea kwa media, ile media watu wakaitumia kambe kama wanakukajeli, ile video isambazwe huku na huku, lakini hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Kikweli I wish at that time ningekuwa niko na uwezo wa kuonana na yeye, tungeongea 1 2, at least pale unaweza ukamsaidia ukamwambia do ABCD ili asaidike. Lakini at that moment hakukuwa na mtu ama yeye hakuwa na mtu ambaye angemwelekeza kitu gani cha kufanya. Alikuwa yuko kama yuko tu, yani ile way that unatumia mwenzako screenshot ama unatumia mwenzako video kumuonyesha kwamba mimi nasota hapa kwenye niko si pazuri, hapa kwenye niko mimi nateseka, naomba msaada, na hujui msaada utakuwa vipi mpaka ukufikie. So you are just there. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe usaidike. Na ndo pale kuna sheria ambayo kila mtu afai ifuate, lakini kwa sababu ya uoga wetu ama kwa sababu ya kuwa na wasiwasi, hiyo sheria ifuatiliwe mpaka leo. Ilikuja ikaambiwa vizuri kabisa ya kwamba ukishafika tu airport Umesafiri, either agent yote ile amekusafirisha, ukishafika airport, iwe ni Qatar, iwe ni Saudi Arabia, iwe ni nchi yote ile, ukishafika airport unafaa ukwamilie mpaka ufike kwa embassy wako, ukwamilie upelekwe kwa embassy wa ile nchi ambayo umetoka, either umetoka Uganda ama Tanzania ama Kenya, nchi yote ile, lakini umeletwa as a house girl, as kazi yote ile, lakini kwa sababu wataka usalama wako uhakikishiwe na serikali yako ya nchini, basi ukishafika tu airport, kama umekuja tu mtu amekuleta hivi hivi, yani without any documents, unakwamilia airport, unaambia nipelekeni kwa embassy yangu. Ukishapelekwa kwa embassy yako, either ni Kenya ama nchi yote ile, ukishapelekwa kwa embassy yako pale uko na say sasa ya kuwa wale watu ambao wamekuja kuchukua airport ambao ni waajiri wako wanapeana documents zao pale kuonyesha kwamba huyu twamchukua, twenda naye place fulani, tuishi naye mahali fulani, hii ndio pesa tutakuwa twamlipa, ako na off ama hayuko hana off, kazi ambayo atakao ifanya ni hii na hii na hii pale, kila kitu kiko hadharani, kinaandikwa pale. So whatever gonna happen wherever you are, at least pale uko na document na uko na namba za simu za kupigia simu watu wa embassy ya kuelezea whatever is going on through your life pale ambao wafanya kazi. Kukitokea noma, at least tuna watu ambao na report direct. Lakini hebu niambie, waenda mahali simu wapokonywa, kuna communication, kazi zimerundikwa pale zimekuwa nyingi, umeamua usimamie mtoto sasa usimamie familia karibu ya watu sita saba, plus baba na mama, waraushwa usiku, wafanyishwa kazi ambazo haukuambiwa ya kwamba unakuja unazifanya, lakini kwa sababu hauna namna na ile pesa waitaka na hakuna mtu ambaye aweza kukusaidia akakutoa kwa ile nyumba kaenda kwa nyumba nyingine, utakuwa huna namna, inabidi ung'ang'ane ile kazi ufanye juu chini. Mwisho wa siku ndio pale unapatana na mtu mtandaoni, rafiki yako wa zamani wa kitambo, ya kuadvise, ya kuambia, "Hey sister, cha msingi lazima ufanye nini, ukemboi." Ukicheki yale mateso ambayo apitia pale ndani ya nyumba yakubidi ukemboi. Sawa, kemboi, hujui maana ya kukemboi kule, pia hujui madhara yake, hujui faida yake, lakini kwa sababu umeambiwa it's the only best way for you to do at that moment, ya kubidi ufanye vile, na kwa sababu utafanya vile kule utakakokwenda, yale utakayopatana nayo kule, inabidi ustahimili na hujui ni yepi, na siwezi nikakwambia sasa kwa sababu ushajua na wajua kila kitu ambacho ukemboi akishakimbia vile vitu ambavyo yapatana navyo. Kuna mengi, kuna mazuri na mabaya. Wapo wale ambao wamekemboi na wamefaidika kabisa completely na wana enjoy life na wamefaidika vizuri kabisa and they are gaining and they appreciate and they thank God because of that kukemboi. Na kuna wale ambao wamekemboi sahii, they are regretting, wanachukia kwa nini walichukua uamuzi wa kukemboi. Wanatamani mpaka leo wawe wako ndani ya nyumba, ama wanatamani mpaka leo waone njia gani ambayo itakuwa rahisi kwao warudi zao mtaani. So my friend, kabla hujachukua risk, anza kuangalia, anza kucheki pale mahali ambapo waenda. Mafunzo tele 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 tumeyapata. Nimekuletea historia ya Elizabeth ili uone ama uchukulie kama mfano mzuri kwetu, sio? And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.